Hongera kwa show mwanangu.
Asante.
Toka nipo mdogo nasikiliza Copy My Emotion mpaka sasa hivi nakuja kukutana kwenye show bado unazidi kuua. Nini siri ya mafanikio yako Joh?
Naweza kusema it's a blessings, ni baraka na kipaji ambacho Mungu amenijalia, lakini ni kazi tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja kwa miujiza. Ni kuendelea kufanya kazi, kujifunza kila siku na kila siku kufanya kama ndo unaanza. Yeah.
River Camp Soja nako tunako, mkakaa mkaja mkaungana mkatengeneza Weusi ni Company. Lakini tunamwona Bonta kama yuko nyuma sana.
Bonta yuko nyuma. Bonta anachokifanya ni moja kati ya kazi za Weusi. Sisi kazi yetu ni kuhudumia wananchi, umeelewa? Bonta is a doctor. Kwa hiyo anahudumia wananchi, anatibu watu. Ndio moja kati ya vitengo vya Weusi, kutoa huduma kwa wananchi. Yeah.
Mdogo wako ameteuliwa kuwa DC, neno moja kwake.
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu amtangulie katika majukumu yake mapya hayo, ampe busara na hekima, kwa sababu uongozi unahitaji hivyo vitu. Akawe mtu wa watu na akawe mtu mchapakazi atakayesimamia haki na sheria. Yeah.
Tunaelekea miaka 100 ya Mama Samia, Joh Makini. Kuna neno pia unaweza kumuelekeza likafika kwa mama.
Mpaka sasa kusema la ukweli, mama anaupiga mwingi kama ambavyo nimesema. Kutoka kwenye mazingira ambayo tumempoteza rais marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli, alafu mama akapokea kijiti na kuendelea na kazi na nchi bado iko stable. Au sio? Na mambo tunaona kama hivi yanaenda vizuri, miradi inaendelea. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naona kama hii nchi imebarikiwa. Yeah, tunashukuru sana.
Gusia Weusi Air ambayo kama kuna mtu hajaipata nini na kwenye platform zote ambazo zinapatikana.
Ipo kwenye kila digital platform. Kwa hiyo kama mtu yote hajasikiliza ingie Spotify, Deezer, YouTube, everywhere.